Naam, hapa ni tayari zinaanza rasmi mbio hizi za hisani, ikiwa ni moja ya matukio yanayofanyika kwenye wiki ya mwananchi kuitafuta kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 22. Na mbele ya msafara huu wa mbio hizi ambazo zinakaribia kuanza hapa, namuona Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa na baadhi ya wasanii Juma Jux, G Nako na wasanii wengine wakiwemo. Pia makamu wa rais Arafat Haji yupo hapa pamoja na viongozi wengine wa Young Africans kuhakikisha wanaanza hichi ambacho amekifanya, ikiwa ni moja ya matukio yanayoanza hapa kwa ajili ya kuhamasisha zaidi kuelekea wiki ya mwananchi. Kwa mbali namuona DJ Ali B naye akiwemo. Frank Gari, Frank Gari. Mungu yuko na wewe kaka. Ni moja ya vivutio vilivyopo kwenye matembezi haya ya hisani ambayo yameanza kufanyika hapa rasmi, ikiwa ni moja ya matukio kwenye kuitafuta kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 22 mwezi huu wa 7 kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Na kama unavyoona, msafara huu unaongozwa na Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa na makamu wa rais Arafat Haji pamoja na baadhi ya wasanii Juma Jux, G Nako na wengine wengi kweli kweli. Naam, hizi ni matembezi ya hisani ambayo yameanza hapa, na nyuma yangu unamuona Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said pamoja na makamu wa rais Arafat Haji na baadhi ya wasanii wakiwa kwenye kushiriki hichi ambacho wamekianza kwenye wiki ya mwananchi kutafuta kilele cha siku hiyo kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa hisani dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa. Ni matembezi haya mafupi ambayo yanafanyika kuhamasisha zaidi siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Tuko nao sambamba kuletea taarifa hizi mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili. Hii ni Mpenja TV, kaa na sisi. Mwananchi unasubiri nini? Kata tiketi yako mapema kabisa. Ni matembezi ya hisani kwa namna ambavyo unaona, na hawa ni Young Africans wakiongozwa na rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said pamoja na makamu Arafat Haji, ambayo yanafanyika kwenye wiki hii ya mwananchi. Kubwa ni kutafuta kilele cha wiki ya mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs tarehe 22 mwezi wa 7 kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Majid, mkurugenzi mkuu wa CRDB Bank, lakini kwa heshima na taadhima nimealikwa, aliyenialika hapa mbele ni CFO, huyo ndo mwenye fedha za benki. Na mmeona logo mbili kubwa za kijani, mabingwa wa kijani wameungana, si ndivyo? Nakupa pole kakaangu Majid, kuna hafla juzi ulifanya wakaja watu 9. Leo wameshirikiana na Yanga, umeona kijiji hiki eh? Hiyo ndio tofauti yetu sisi na wale wengine. Wananchi! Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana CRDB, lakini pia niwashukuru wananchi wote ambao wanatoka ofisi ya CRDB. Majid pia ni mwananchi, na kuomba hapa mbele, hauwezi kukaa huko Majid, tafadhali tafadhali, njoo njoo kwenye timu yako, njoo bwana, njoo njoo Majid. Majid, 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 Majid. Marathon ambayo mtu anaweza kujisajili na ni shilingi 45,000 ambayo inakwenda kufanya ushiriki kwenye mbio hizo, lakini pia urudishe kwenye jamii na kuongeza tabasamu. Kwa hilo la kwanza. La pili, tarehe 22 kuna kilele cha wiki ya mwananchi. Kijani ndio wadhamini wa wiki ya mwananchi. Hiyo imeenda, hiyo imeenda. Tukutane tarehe 22 Benjamin Mkapa, tukiona mabingwa wa kihistoria wa klabu hii, lakini pia mabingwa mara 29, lakini kuiona timu yenu mpya ambayo imetengeneza historia katika nchi hii. Na mwaka huu tena tunaenda kuitengeneza historia nyingine. Tukutane tarehe 22 kwenye wiki ya mwananchi. Asanteni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.